Elvo and Dante, acheni sometimes kukaa ni kama Senior Dave na DCI Frederick wakitoka hapo hakuna kitu itaendelea. There is no way watu wamepotea, mko hapo mnasema mko na uoga, mlango iko wazi. Lakini sijui ni nini inawasumbuanga. Haki ya Mungu sijui. Mlango iko wazi na mnajua mna deal na vitu za it's like human trafficking, hata ndivyo ninaweza sema, sababu Mama Freddy amepotea na yeye Senior Dave mnasema Senior Dave amemfuata na amjui kama amemfikia ama hakumfikia, but all of a sudden mmetumia message yenye inasema amko safe. Then ikikam to vitu kama hizi, Elvo uliambiwa uko na uwezo wa kuomba. And last time kuliombwa ndio Senior Dave kukaweza kupatikana ile njia ama kwenye Senior Dave alikuwa. Ukiambiwa uombe unasema hauna nguvu. Dante mwenyewe hata hajui kuomba ni nini. Mm? Sometimes vitu zingine hata kama tuna take step ama ni kitu inahitaji to move ndio tupate, learn to pray. Kwanza anza hapo na maombi, ndio at least hata njia iweze kufunguka, muweze kujua wako wapi. Mm? Okay, Senior Dave mwenyewe achukui simu. Mi hata sijuangi hii simu ya Senior Dave nayo inakuanga ya nini, ama anachukuanga simu za akina nani? Hiyo nayo ni kitu ingine sielewi. Okay, Senior Dave amepigiwa simu inaingia lakini inalia, lakini hakuna mtu mwenye anachukua. DCI mwenyewe ameishi kuficha namba yake kama bangi, hatutaki hiyo namba. Lakini venye nilikuwa nafikiria it better, sababu tunajua DCI anafanyanga kazi na Senior Dave, si basi akuwe na namba yake yenye sio personal, akuwe kuna ile yake personal hataki kupeana, lakini kuna ingine yenye anajua ni ya kazi, that hii naweza pigiwa na mtu na nichukue, ama hata kama sio mimi nitachukua the colleague, Yule mwenye tunafanya naye ambaye ni Senior Dave ataweza kuichukua. Sasa nyinyi nyote hakuna mtu mwenye anajua mko wapi. Senior Dave ulifuata DCI Frederick kama tu venye ulikuwa umefuata True K, na tusemi ni vibaya, ni vizuri sana sababu inaonekana that you care, lakini at least kuweni na ile at least mnaonyesha kama mko mahali mnajua simu mnaweza chukua, sio nyinyi mumekidnapiwa, ni venye mnaenda kusaidia mwenye amekidnapiwa. So I'm sure that simu zenu zinaingia na mnaziona. Kwa nini msichukue hiyo simu hata kama ni ya Elvo, mjaribu kuambia Elvo hata kama hatuko safe, tuko place fulani, ama tuko wazima, lakini tunafuatilia mtu fulani. Sasa wakati mmenyamaza, watu wote wanaona ni kama nyinyi hata nyinyi mumekuwa kidnapped. Mm? Watu wanaona ni kama hata nyinyi sasa mnafaa kuanza kutafutwa, hata nyinyi mumekuwa kidnapped. Whereas tunajua mnafuata mtu mwenye ako kidnapped. Sijui kama tunaeleana. So hizi vitu zingine za kukua mnaficha mambo sana, hakuna kitu yenye iko kwa mtandao watu wanaona, hakuna mtu anajua wewe ulitoka ukaenda wapi, sababu hata Elvo anasema anjui Senior Dave alienda wapi. Sasa hapa swali ni tunaanza kutafuta Senior Dave na Freddy ama watu wataanza kufuatilia stori ya mamake Freddy mwenye alikidnapiwa? Hiyo ni kitu mnafaa muangalie sana. Hata kama hamtaambia watu tuko Nairobi wapi, waambieni tu tuko salama, tunafuatilia, lakini hatusemi location, sababu labda mnaficha location, hamtaki kuonekana. We understand that. Lakini at least ambia hata kama ni Elvo, ndio hata wakati atakuja hii live atakuwa anasema tuna communicate na Senior Dave wako sawa, wanafuatilia hii na hii na hii na hii. Hatutaki kujua mko wapi. So far tutasikia hiyo message mko safe. Sababu sasa Elvo na Dante wako pale, wako confused, hawajui waanze wapi, hawajui wamalizie wapi, hawajui ni nini, sababu mumekuwa na issue za kukidnapiwa every now and then, every now and then, so watu hadi wameanza kuogopa. Elvo anasema yeye kutoka akidnapiwa ameingiwa na uoga, hata anasikia hana nguvu, na tunamuelewa, lakini some things tuleteeni kwa mwangaza kidogo, tupeeni light kidogo. Mm? Hata kama hautaweza kuchukua namba ya mafans, Sababu mafans wanapiga. At least nasikia ukisema Simeon is your friend, Senior Dave. Simeon is your friend, Simeon is a good friend of yours, okay. At least call mtu kama Simeon ama chukua simu yake, mwambie tunaendelea, tuko safe, tunatafuta ile kitu lakini tuwekeni kwa maombi. Only that. Lakini sasa wakati mumeanza watu mumetuachia message, ile message tunashindwa ni nyinyi, hata nyinyi mumekuwa the one of the kidnapped people, ama ni nyinyi mnafuatilia the kidnapped person, ama kunaenda aje? So vitu zingine ziletwe kwa mwangaza kidogo, tupewe ile flick ya mwangaza kidogo ya kujua that tuna communicate na Senior Dave, tuna communicate na Freddy na wako sawa, lakini wanaendelea kutafuta mtu fulani. I think hiyo ndio ile kitu yenye inafaa kukua, sababu mimi niliangalia usiku kwa hiyo live, everybody was confused. Watu wanaulizana sasa kunaenda aje, sasa wako wapi sasa, you see Wambo, if you are there talk. So watu walikuwa wanajaribu kushika hapo, wanashika hapo, wanashika pale. Watu wanaona ni kama kunajulikana kwenye wako, lakini hakusemwi. So mnaweka mafans kwa the confusion. Mnatuweka kwa the box of confusion. So hii ni kitu yenye mnafaa pia muangalie sana. Kama ni nyinyi mmetoka mmeenda kutafuta mtu na mnajua hakuna video yoyote mtaposti before mpate yule mtu, pick the call of those who are calling you. Hauwezi kosa wale wote wanakupigia uone huyu unaweza chukua simu yake. Pick that call, mwambie tuko safe lakini tuwekeni kwa maombi. Tuko kwa vita lakini tuwekeni kwa maombi. Kitu kama hicho. Sasa watu tuko guys, I'm not making noise, sipigi kelele, lakini najaribu kuona vyenye sisi mafans ama akina watu kama Elvo at least wanaweza kuwa wametolewa kwa ile kushtuka sana. Ile kushtuka sana. Sababu ukiangalia hawa watu wameshtuka, Dante na Elvo wameshtuka. Wanaona ni kama hata Senior Dave na Elvo wanaweza kuwa wamekidnapiwa tena. If I look to the comment section, watu wanaulizana, sasa mnataka kutuambia Senior Dave amekidnapiwa tena? Nobody who knows. And the message yenye uliacha, hiyo message ndio imeshtua kila mtu. Hiyo message yenye Senior Dave aliacha ama ni nani alituma, sababu hata hawasemi tulitumiwa na nani, hiyo ndio imeshtua kila mtu. Watu hawaelewi ni nini kinaendelea. Freddy mwenyewe namba yake anakuanga ameficha kama bangi. But I think it good akuwe na namba mbili ya hii kazi yenye wanafanya na Senior Dave na yake sasa ile personal yenye najua hii nikitoka hapa, hata kama nitaacha hii line kwa hii ofisi, nitakuwa tu naichukua tena nikijua niko na mission na Senior Dave. Yako personal, eka personal yako, hatutaki. Hatuitaki kabisa. Labda kukue kuna wengine wako huko nje wanaitaka. Lakini for me, according to my thinking, naona pia unafaa ukuwe na line. Naona Freddy anafaa akuwe na line ama na namba yenye anafanyishana kazi nayo na Senior Dave. Yenye in case watu wa call Senior Dave akose, Freddy atapigiwa na tunajua ataichukua. Sababu labda hii yake personal anakataa nayo sababu anajua atasumbuliwa na watu wengi. Whereas kila mtu anaelewa hivyo. Lakini sasa hii kwenda kuagiza mara moja mumetokomea na ni hivyo, inatatiza. Inaacha watu kwa shida. Inaacha roho za watu zikianza kulia kilio yenye haifai kuliwa. So mnafaa muangalie hivyo. Naona watu wakisema oh, Wambo ingia, Wambo kuja, you see, if it is possible, lakini nashindwa sasa Wambo atakuja. Wambo ataingia hapa kufanya nini ama kusema nini? Na hata yeye hana light. Yes, anaweza kuja, anaweza saidiana na wao. Lakini sasa anasaidiana na wao kutafuta nani? Kutafuta akina Freddy, kutafuta Senior Dave, ama kutaka kujua ama mama ya Freddy alipatikana. Sababu hatuelewi. Hatuelewi kabisa, hatuelewi. So kama Wambo anakuja, ni akuje tukijua ameshaongea na wao, anakuja kutuambia tumeongea na Senior Dave na ako sawa. Ama hata kama ni hiyo nini atamake, ama kama hiyo ni video atamake, atuambie Tumeongea na wao, wako sawa. Mm. Kunaenda hivi na hivi, wanazidi kufuatilia. Those are the things that I'm trying to say. Tutoe watu kwa this confusion. Although we hope that Senior Dave and Freddy wako safe. Ni venye wanafuatilia mamake Freddy. Lakini sasa hii agiza kabisa, huyu ameenda hivi, ameenda hivi, hatujui watapatania wapi. Hatujui watapatania wapi, hatujui wako pande, hatujui kama mulipatana. Na mnajua nyinyi ni watu wako wanted, nyinyi ni watu wenye wako na maandui, nyinyi ni watu mnafuatwa kwa kila step na maandui zenu. So we need to know, people need to know. So leteni kitu kwa mwangaza, watu wajue ni nini kinaendelea. So guys, I had no much to say. That is what I wanted to say. At least watu waletwe kwa mwangaza, at least a pick call. Ambia hata kama ni wafanyikazi wake tuko safe, lakini tuombeeni ndio hii mission iweze kukamilika. Acheni kuweka watu uoga, muache kuweka watu uoga. Anyway guys, thank you so much for tuning in. Thank you so much for those who are subscribing to my YouTube channel. Nawapenda sana tena zaidi. And we continue subscribing. Naona tunaendelea, naona tunagrow na najua tutafika. Tutafika kwenye tunaenda. And so guys, thank you so much. May God bless you as you subscribe to my YouTube channel. Bye, nawapenda sana.